Sasa haya machafuko haya ambayo yanapangwa kutokea, sisi mashehe lazima tuseme, kwa sababu tukinyamaza kimya yakatokea, hawatoangamia wao tu, na sisi pia tutaangamia. Lazima tuseme, hata kama watatutukana, lakini lazima tuseme, kwa sababu leo ikitokea vita, amani ikavurugika, wewe muuza mboga mboga hautotoka nyumbani kwenda kuuza mboga mboga zako. Wewe muuza genge huwezi kutoka nyumbani ukauza genge. Muuza vitumbua hawezi kutoka nyumbani kwake akaenda kuuza vitumbua. Muuza duka pia hawezi kufungua duka lake. Tumeona tu Zanzibar hapa juzi kulitokea baadhi ya fujo fujo hivi, watu wakafunga maduka, wanahojiwa katika mitandao ya kijamii, wanasema hatukupewa taarifa tufunge. Kwa hiyo amani ikishavurugika hakuna tena kitakachoendelea, na uchumi pia lazima uharibike. Halafu maal asafi shadidi, kinachonisikitisha mimi, wale wanaohamasisha maandamano ni watu dhaifu kweli kweli. Kwa mfano huyu mama anaitwa Mange Kimambi, ukimtazama physical appearance yake tu, kule kuvaa kwake, wewe mwenye akili timamu huwezi kumsikiliza juu ya lile analolisema. Lakini kuna mwingine anaitwa Rachel Dangwa, maneno yanayotoka kwenye kinywa chake ni matusi. Yaani hakuna hekima ambayo unaweza kuchukua kutoka kwa mwanadada yule. Maana sisi tunataka tueleze basi, utukinaishe sababu ya kuandamana ni ipi? Unajaribu kusikiliza, labda unaweza ukapata jambo lenye hekima fulani hivi, lakini unaona ni matusi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa huyu ndo anayekuambia wewe utoke uandamane. Na sisi Waislamu tunaambiwa alhikmatu dhallatul mu'min, hikma ni jambo ambalo limempotea mu'min. Hikma, busara ni jambo ambalo limempotea mu'min. Fahaithuma akhadhaha wajadaha, fahaithuma wajadaha akhadhaha. Mahala popote Muislamu akiikuta hikma anaambiwa aichukue. Sasa ni hekima gani utakayoichukua wewe kutoka kwa Mange Kimambi au kutoka kwa Rachel Dangwa? Ni hekima gani utakayoichukua wewe? Ni hekima ya kuandamana? Na hekima ni kukiweka kitu mahala pake. Sasa kama mtu hana hekima, anaweza akawa ni msaada kwako wewe kukiweka kitu mahala pake. Na juzi tu nimemuona huyu Mange Kimambi anaonyesha pasipoti yake ya Marekani, kuonyesha kwamba yeye ni raia wa Marekani. Sasa anakuambia wewe Mtanzania uandamane, uvunje amani. Yani pale unapolia ndio unanyea, sijui kesho utalia wapi. Yeye yuko kule. Na hawa wanaharakati waliopo hapa nchini, wengine wana uraia pacha, wengine wana pasipoti zao. Kikishanuka tu hauwezi kumuona hapa. Sasa mimi najua nyinyi hamuwezi kuingia kwenye mtego wa kuandamana, lakini mnao vijana. Ashababu nisful jununi, ujana ni nusu ya wehu, ni nusu ya wendawazimu. Waambieni vijana wenu wasiingie kwenye mtego wa kuandamana. Jeshi la polisi limejipanga kweli kweli, lakini pia jeshi la wananchi liko tayari kulinda mipaka kwa wale mabeberu ambao watahitaji kuingia huku kwa ajili ya kuwasaidia waleta fujo. Jeshi la wananchi liko tayari. Nyinyi wenyewe mnaona, ni kama vile alivyosema Sheikh Ali Shadri hapa, magari ya washawasha yapo ya kutosha, mabomu ya machozi yako ya kutosha, lakini unapokuwa husikii kuwashwawashwa kule na kutokwa na machozi husikii, inawezekana zikatumika hata risasi za moto, kwa sababu polisi hawezi kukutazama wewe umeshika jiwe na jiwe linadhuru. Asipokutia adabu utamtia adabu yeye. Sasa tusifike huko. Tanzania ni kisiwa cha amani na ndio kimbilio la wale wote walioleta vita katika nchi zao. Wewe ukienda hapa, kama unakwenda Kigoma, ukifika pale Kibondo pale, si unaona pale kuna maturubali pale, vibanda vibanda. Wale walikuwa wana makwao wale, lakini nchi zao hazikaliki, wanafugwa kama ng'ombe. Sasa na nyinyi mnataka yatokee hayo? Msije mkafanya hivyo. La umuhimu kwako wewe ni kukaa na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uchaguzi huu aupitishe kwa amani. Na kama unapenda amani, toka ukapige kura, kwa sababu wewe unakwenda kumpa kura yule mtu ambaye unaona anaweza kutulindia amani ya nchi, na sio kubaki nyumbani. Na tishio la kwamba kutakuwa kuna vurugu hakuna.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndio amiri jeshi wa majeshi yote haya, akatuhakikishia maandamano siku hiyo yatakuwa ni ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo usiogope, tufanye hicho. Kwa inshallah, baada ya kuyasema hayo, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie, kwani yeye ni waliyu taufiki. Sasa kwa wale ambao wanataka kuja kupata hizi dawa, waje wapate hizi dawa, kisha baadaye tuingie katika dua yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.